Wallahi lau kama utamuona mwanamke mjamzito apata tabu kukaa, apata tabu kulala, apata tabu kutembea, kila jambo lake apata tabu. Thumma alwad'u wa shiddatuhu wama tu'anihi al-um 'inda alwiladati hatta kharajta ila hadhihi alhaya. Kisha yale maumivu anayokuwa nayo yule mama, shida anazozipata yule mama anapojifungua mpaka ukatoka katika uhai huu wa dunia. Thumma ar-radha'a wama yaktanifuha min at'abin au ja'in wa sahrin wa ta'abin. Kisha kuna kunyonyesha sasa na zile tabu zilizoko ndani yake na maumivu anayoyahisi yule mama ya kukesha, tabu anazozipata usiku. Kuna wengine hawalali. Mtoto miaka 2 asipopata ziwa huyo halali. Hakuna siku pengine miaka 2 yule mama atalala usiku mpaka asubuhi, ataamshwa mara kadhaa kwa ajili ya nani? Mimi na wewe. Kisha baada ya miaka kupita hukumbuki huo wema. Nani anayeweza kukufanyia wema huu? Hata yule anayemtanguliza mkeo juu ya mama yake. Na tuseme haya umfanyie uovu mkewe. Sisi tuzungumzia wale ambao wamewatupa mama zao kwa ajili ya wake zao, na wake zao wakachangia katika lile. Ewe mke, wewe pia una mama wewe. Wewe mke pia una mama wewe. Huwezi kuridhia mama yako mzazi kufanya. Utamwona yule mke vikija viazi tu kilo 3, kilo 1 ya mamangu, nampelekea mamangu hii. Na mamangu si mama. Sio mamako wewe mama, sio? Na mamangu mimi si mama. Mbona akija tu usema hii mpelekee mamako hii? Jamani. Yaani mujtamaa tuishi katika muozo wa ajabu. Muozo kabisa. Na siku utakaposema hii nampelekea mamangu, na sisi hapa nyumbani hatuna kitu, wewe kazi kutoa kwa watu gani? Kwa watu gani?